Kwanza nilijibu swali la mwanamume kuoa mwanamke mwenye pesa. Hilo swali nafikiri nimelijibu vizuri. Lakini kuna mwanamume kuolewa na mwanamume kuolewa na mwanamke mwenye pesa. Wewe unachokizungumza sasa unazungumzia mwanamume kuolewa na mwanamke mwenye pesa, sio mwanamume kuoa mwanamke mwenye pesa.
Kosa liko wapi hapo? Hiyo ikoje?
Unajua kwa wanaume wanaolewa eh? Yani mwanamke ndo anakuwa na maamuzi katika ndoa kwa sababu ya pesa alionayo. Sasa huyu anakuwa kaoa mwanamume, na wako wanawake wana pesa wanaoa wanamume, alafu anamuendesha mwanamume anavyotaka kwa sababu ya pesa yake.
Ni ngumu sana kumcontrol mwanamke akiwa na pesa.
Mambo mawili: ngumu kumcontrol mwanamke akiwa na pesa, na ngumu kumcontrol mwanamke akiwa na elimu kubwa iliyokuzidi. Ngumu, zote mbili ni ngumu. Na ili ufanikiwe unahitaji rehema ya Mungu na utulivu wa akili katika kumsimamia mwanamke. Yaani mwanamke kabla ya elimu na pesa kumuongoza ni ngumu. Kabla mwanamke hajawa elimu wala hajawa na pesa, kumuongoza ni ngumu sana. Sasa akipata moja kati ya hivyo viwili au akapata vyote, mwanamke ni sawa na kulisukuma jiwe juu ya mlima.
Ngumu sana.
Yaani ngumu mno, kwa sababu mwanamke ana shida moja. Kwanza, mwanamke haridhiki. Mwanamke yoyote Mungu alivyomuumba haridhiki. Yaani mwanamke yoyote kaumbwa na Mungu hivyo. Ndio maana mwanamke anaweza kuongeza kucha juu ya kucha, anaweza kuongeza nywele juu ya nywele, anaweza kuongeza jino juu ya jino. Yaani mwanamke kwake hata sio shida.
Lakini una wahendo wanawake wanne. Una wahendo wanne kabisa. Umetulia nao.
Hilo ni swali jingine sasa. Tunazungumzia kwanza kanuni ya mwanamke na maumbile. Mimi kwa wanawake zangu hilo ni tatizo, ni jambo jingine, na hicho ni kitu cha tofauti. Sio wanaume wote wanaweza ku maintain ndoa kama ambavyo mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, sio wote.
Wafanye nini hasa? Tupe hiyo.
Kwanza wajue aina ya wake wanaowaoa na malengo. Unajua shida kubwa watu wengi sio tu kuwa na wake wengi. Hata we mwenye mke mmoja, ikiwa utakwenda kuoa mke alafu hujui sababu na malengo ya kumuolea mke huyo, na wala huyo mke hajui sababu na malengo ya kuolewa na wewe, huyo mke atakuwa kimeo tu katika maisha yako.
Sana.
Itakuwa ngumu kwa sababu mtatofautiana malengo. Wewe unataka kulia, nenda kushoto, mtalipoteza tu jahazi.
Tumalize na haya hapa. Unaamini hasa kwenye mtu kunyang'anywa nyota ama kuwa na nyota alikuwa nayo afu baadaye kaja kachukuliwa na mtu mwingine?
Siamini kwenye kunyang'anywa, ila naamini kwenye kuvurugwa, yani kuharibiwa. Ila naamini kwenye combination ya nyota, hilo naamini. Combination ya nyota ipo.
Inakuwaje hiyo?
Kuna watu nyota zao wanafanana na fulani, yani wakiwa pamoja wanafanya vizuri. Unajua, niseme kitu. Unaona wachezaji mpira, kuna mtu akicheza na mtu anafanya vizuri zaidi kuliko mtu akicheza na mtu mwingine.
Hilo kweli.
Nimeeleweka vizuri?
Nzuri sana.
Sasa Mungu alivyoumba katika maisha iko hivyo. Kuna mtu kwa nyota akiwa na mtu fulani kwenye kazi watafanya vizuri, kwenye biashara watafanya vizuri, kwenye mahusiano watafanya vizuri, kwenye kilimo watafanya vizuri, na akimpata kinyume chake atafanya vibaya kwenye kile ambacho amezoea kukifanya vizuri, atakifanya vibaya.
Watu wanasema kwamba kuna wasanii, nimekuja kuuliza hili swali kwa sababu naiona hiyo. Wasanii wanasema kwamba kuna msanii anaweza kaa na hit sana kwa kipindi fulani, akanyang'anywa labda nyota, tukamwona kama anakuwa ni mtu fulani lakini ni star, lakini hazungumzii tena. Watu wamekuwa wakizungumza.
Sasa huyo hajanyang'anywa nyota, huyo nyota yake imeharibiwa, imefifia, manake kashikwa na nguvu za giza zilizotawala mfumo wake wa mafanikio. Hiyo ipo, hiyo inatokea.
Hiyo ipo. Kwa kuangalia lakini sasa tuzungumzie hili kwa kutazama mtu kama Diamond, tawe maisha yake alivyo, na watu wamekuwa wakimhusisha na haya mambo pia kwamba inawezekana Diamond alisha kusingiziwa au kuambiwa kwamba ni Freemason, ikapita hiyo. Diamond akaja akazungumza kwamba anatumia si watu gani gani na nini. Mtu ukiwa na nyota kama vile, kwa nini maneno kama haya yanakuja sana?
Dhikuli neematin mahsudi, kila neema ina husuda. Usitarajie kuwa na mafanikio alafu ukakosa maadui. Mtu pekee ambaye hana maadui ni asiye na mafanikio. We maskini, huna ugali wa kula leo, huna mke mzuri, nani atakupigia kelele?
Yaani wewe fala tukaa hapo subiri kufa. Si umenielewa? Lakini ukiwa na neema lazima maadui wawepo, kwa sababu Mtume anasema dhikuli ni'matin mahsudi, kila neema ina uadui. Kwa hiyo ukiwa na elimu tarajia kuwa na maadui, ukiwa na nyumba tarajia kuwa na maadui, ukiwa na watoto ama mke tarajia kuwa na maadui. Mtakachotofautiana aina ya maadui na nguvu za maadui, lakini kila mwenye neema lazima awe na adui.
Tumalize na hili hapa. Juzi msanii Alikiba ameanzisha media yake inaitwa Crown, na watu wakaanza kuzungumza kwamba amefanya ile kwa sababu ya msanii mwenzake Diamond amefanya. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba hivi vitu sometimes vinaendana na nyota ya mtu, kwamba mtu fulani akifanya vitu vyake vinaendana na yeye vikafanikiwa. Kwa kumwangalia Ali na maisha yake na namna system yake ilivyo, kwa sababu ni kiongozi wa dini, unafahamu wakati mwingine vitu ukimwangalia huyo mtu inawezekana hicho anachokifanya kikafanikiwa. Wewe unamwonaje?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu yoyote anapofanya jitihada katika utafutaji huwa anamtilia baraka. Alikiba alichofanya ni kutafuta riziki kwa njia halali ambayo ameona ni rahisi kuifanya. Tunatakiwa tumtabirie mema na sio mabaya. Na hakufanya kwa kuiga. Kwanza nataka niseme duniani hakuna jambo la mtu fulani. Yaani wewe ndio umeanza kuuza mitumba waseme wengine wasiuze, huo ni upuuzi. Yaani wewe umeanza kufanya biashara kitu fulani useme hiki cha kwangu mwingine haruhusiwi, huo ni ujinga na kutokuwa na elimu. Kwa hiyo kila mtu ana haki. Na anayeanza anaweza asiwini, anayetangulia anayefuata akawini kuliko aliyeanza. Ipo hiyo. Ndio maana unaweza kukuta baba kafa maskini lakini mtoto alikuwa tajiri. Kila mtu ana nyota yake na njia yake ya kutafutia. Kwa hiyo mimi nasema Ali amejitahidi kutafuta njia ya kuleta ajira kwa Watanzania, kwa sababu mimi naamini kuna watu wataajiriwa, watapata mishahara, watalea familia, lakini pia ameongeza vyombo vya kusemea, yani watu watapata elimu, watu watapata hivi, na katika maisha kila mtu ana wapenzi wake. Kwa hiyo mimi niseme tu alichokifanya Ali ni sawa na anachoweza kufanya mtu mwingine mfano Ali ni sawa. Hakumuiga mtu yoyote, katekeleza wajibu wake na majukumu yake, kwa sababu hakuna mahala popote palipoandikwa Diamond ndio anatakiwa kuwa na redio, hakuna.
Lakini unaozungumza kwamba ni nyota, kwamba kuna mtu anawezekana akianzisha kitu cha namna fulani kinafaulu, akianzisha kitu cha namna fulani kinaweza kisiende.
Hilo ni jambo jingine sasa. Hilo la kuwa na nyota ya kufanya jambo likafanyikiwa, hiyo ni jambo jingine, na mafanikio yako katika hatua. Kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Unazungumzia mafanikio gani? Kwa sababu mafanikio ya Bakhresa na Mo Dewji hayafanani na mafanikio ya nani nimtaje? Natajaribu kutafuta mtu wa chini kidogo. Hayafanani na Jamali. Jamali ana mafanikio lakini sio kama ya Bakhresa na Mo Dewji. Wala mafanikio ya Jamali sio kama yangu, tunatofautiana. Kwa hiyo mafanikio yanatofautiana. Kila mtu ana aina yake ya mafanikio na hatua anazoweza kufanikiwa. Cha msingi ni kumuombea dua ili afanye vizuri, kwa sababu huwezi kujua nani anaweza kusaidia nini katika wakati gani.
Dokta, umekuwa ukisaidia vijana wengi, watu wazima wa Tanzania kwa ujumla na hata mataifa mengine pia. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anataka umpe elimu kuhusiana na ndoto zile ambazo amekiziota. Hizi ni hatari zaidi kwenye maisha ya mtu, na unaweza kama zinamsumbua basi aje kwako uweze kumsaidia. Ni zipi hasa hizo tano ambazo kidogo hizi sio nzuri kabisa kuwa nazo?
Ni ngumu kuzimention kwa sababu ndoto hatari ni nyingi na wanachuoni wa elimu ya tiba hawajazipanga kwa namba, lakini nitajaribu kutaja kwa utashi wangu na maoni yangu. Ndoto mbaya zaidi ya kwanza kabisa ambayo ina hatari zaidi, ndoto ya kufanya mapenzi. Ukiwa na ndoto ya kuwa unafanya mapenzi mara kwa mara, ndoto hii inaashiria kwako maisha yatakuwa magumu sana, kwa sababu utakuwa umeshikwa na nguvu za jini mchafu, ambaye huyu anaweza kukupelekea kukuharibia maisha kabisa. Ndoto ya pili miongoni mwa ndoto mbaya na zinaweza kuleta madhara katika maisha yako ni ndoto ya kuota unakula chakula au nyama. Yaani unakula kwa kwenye shughuli ya umekaa lakini unakula. Hii ni ndoto mbaya sana, kwa sababu ni moja kati ya ndoto zinazoashiria kupata matatizo makubwa katika maisha yako. Wewe utakuwa unalishwa vyakula vya kichawi na kuna uwezekano mkubwa ukawa umeshaingizwa kwenye chama cha wachawi.
Lakini ndoto nyingine mbaya na ya hatari, ndoto ya kuota unateleza ama kuanguka au kutumbukia katika shimo, yani kuteleza, kuanguka au kutumbukia katika shimo. Hii ndoto inaashiria unaingia kwenye dimbwi la matatizo ambalo unaweza usifanikiwe kuchomoka humo kirahisi rahisi. Hiyo ni katika ndoto mbaya sana na katika ndoto ambazo zina madhara makubwa katika maisha ya wanadamu. Ndoto nyingine ni zile za kuota viumbe kama nyoka, paka, simba, ng'ombe, mbwa, ima wanakukimbiza au namna yoyote. Hiyo ni katika ndoto mbaya. Na ndoto ya tano ni miongoni mwa ndoto mbaya, kuota unapigana ima na viumbe wengine au mtu anakujeruhi kwa kupiga au unapigana hivyo. Hiyo ni katika ndoto mbaya. Kwenye ndoto, kwa maoni yangu, hizi zina madhara sana, kwa sababu zote zinaashiria uadui na ni uadui ambao unaweza kuleta madhara zaidi. Ila ipo ndoto nyingine haziotwi sana na watu, lakini ukiota hiyo basi wewe tarajia kufa maskini. Ndoto ya kuwa unafukiwa katika shimo. Unafukiwa au unazikwa. Tofauti na ndoto ya kuwa unachimba kaburi. Ukiota ndoto unachimba kaburi, basi utajenga nyumba kabla ya kufa kwako. Lakini ukiota unafukiwa kwenye shimo au kaburi, andika umeumia.
Hiyo ndoto.
Andika umeumia.
Unaweza vipi hasa kuweza umezungumza kwamba watu waje na maji masafi na mtasoma baadhi ya dua hapo na namna yote ile ambayo mtafanya ili mtu aweze kuona matatizo yake. Kwa mtu ambaye haamini hichi kitu, unafanya fanyaje hasa ili kuweza mtu aone mpaka hivyo matatizo yake?
Sasa kuamini ni jukumu la mtu. Sina uwezo wa kulazimisha moyo wa mtu uamini, ila ukweli unabaki kwamba dua ya maji ina siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataja maji ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 aya ya 30, anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema amejalia kwa maji, ameumba kila kitu kuwa hai. Kwa asili ya maji, asili ya kile kiliumba kilicho hai kimetokana na maji. Na maji ndiyo yanafanya vitu vingi zaidi. Hata mtu anapokuwa amepata tatizo, amejawa nuksi, mikosi, ukisikia mtu anazinguliwa, manake anasomewa Qur'ani rukia, na inasomewa kwenye maji, mtu anaoga. Au mtu anaenda kuchukua udhu kwa maana ya kuondoa hasadi, mtu anatawadhia maji, anaoga. Maji yana siri nyingi sana, maji yanafungua vitu vingi sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajalia maji yanafanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Miongoni mwavyo maji yakiwa yamesomewa na mtu akawa ameyashika alafu yanasomewa, alafu akatia nia kwenye vituo, kuanzia kituo cha 4, cha 5, cha 6 na cha 7, yani baada ya vituo vitatu, mtu ana uwezo wa kuona chochote kinachomsibu, kama ni jini, kama ni uchawi, kama ni hasadi, ataviona kwa macho yake ndani ya maji.
Sio kwa ubaya, lakini nataka nizungumze hili. Kuna mchungaji, sitamtaja jina lake, amekuwa akitumia maji kwa muda mrefu pia na mafuta pia katika kuponyesha watu. Anaambia njoo ununue maji, yatumie, weka weka unapotaka wewe, utapona. Unaungana naye kwamba ni kweli hivi vitu vinaponya maji na
Maji ni tiba. Yaani ukitaka kukataa uwe mbishi tu. Maji ni tiba. Maji ni tiba sio tu kwenye mambo ya kispiritual, hata katika mambo ya kifizikali. Mtu akipigwa malaria, akipata ajali, akipata tatizo, akipelekwa hospitali, anachoanza kuwekewa ni nini? Kwa nini hawamwekei damu? Maji yana siri kubwa katika tiba. Yaani watu wakitaka kuwatukana watumishi wa dini wawatukane tu. Lakini maji yana siri kubwa. Na kuombea maji hakufanyi lazima uwe mtu fulani. Yaani labda uwe Muislamu tu au uwe Mkristo tu, hamna. Hiyo ni karama. Kuna watu kinyota walivyo, yeye akisomea maji akiyaombea, hata asiposoma dua ya Kiislamu, yeye tu akasema maneno ya lugha yake anayejua yeye, akayasemea kwenye maji, akampa mtu kunywa au kupaka, huyo mtu atapona. Kwa sababu hiyo ni spiritual ambayo mtu Mungu kampa kila mtu ndani ya mwili wake. Yako makundi ya watu kinyota yana uwezo wa kuwa na nguvu ya uponyaji katika mikono yao na midomo yao bila ya kujali dini yake. Iko hivyo.
unaamini kwenye kutumia vitu hasa kwa mfano mafuta, hivyo tulivyosema maji na vitu vingine tofauti tofauti kwenye kuponyesha keki, ni vitu vinaweza kuponyesha kumbe.
Yaani hata tende inaweza kuponesha, inategemea umeitumiaje, umetumia wapi. Unajua shida iliyopo Ni taaluma ya kutumia kitu katika kuondoa kitu. Kinachokatazwa kutumia vitu katika kuondoa matatizo ni vitu vya haramu tu, katika Uislamu ndo vinakatazwa. Lakini vitu vya halali chochote, hata ugali. Ziko tiba, mimi na tiba moja ya pilau.
Pilau.
Pilau ipo. Ipo kabisa.
Ikoje? Ikoje?
Ipo kabisa. Iko tiba nyingine ya mchuzi.
Mchuzi wa nyama, mchuzi.
Mbuzi anachinjwa, unasomewa, nyama yake inasomewa. Yaani ile nyama inasomewa. Somewa ile, alafu inapikwa. Kishapikwa ule mchuzi mtu anapewa anakunywa. Kama na uchawi unatoka kabisa.
Vizuri kabisa.
Mfanyaji si Mungu. Yaani haramu ndo haifai, lakini halali inatumika. Iko tiba ya pilau, pilau dawa lipo. Linachanganywa na madawa ya asili, linapikwa. Badala viungo kuwekwa tu viungo vya pilau ulivyovizoea, vinawekwa viungo vya pilau na dawa nyingine za kuondoa vitu vibaya. Inasomewa ule mchele, unapikwa pilau. Watu wanajisaidia mpaka mende.
Sizungumzi hii kwa ubaya, lakini nataka utueleshe kwa mara ya mwisho pia. Sikumbuki ni kitabu gani hasa kwenye Biblia kuna alikuwa ni Ibrahim na kitu kama hicho, kama sikosei, alitaka amchinje mwanae kama sadaka kwa Mungu, lakini akaja akatokea kondoo ambaye ndo akamchinja. Lakini siku hizi sadaka ya kuchinja, kama nyinyi viongozi wa dini mko mkizungumza, mmezungumza mafuta na vitu vingine kama hizo maji na nini, lakini siku hizi mtu akiambiwa labda chinja kitu fulani, kuku, sijui kondoo, sijui na nini, dunia sasa hivi inaamini kama ni upotofu na nini. Hii ikoje hasa? Kwa nini watu imekuwa ni hiyo kuamini kwamba hivyo vitu sivyo, lakini zamani
Elimu, shida kubwa iko kwenye elimu. Alafu kwenye kuchinja ni vitu vimekaa hivi. Hapa umepatia, hapa umekosea, ndo shida yake. Ziko zero distance.
chinja.
Kama maumbile ya mwanamke, yani zero distance. Yani ukiingia hapa sawa, ukiingia hapa umekosea. Kwenye kuchinja haramu iko karibu kweli. Ukichinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni sawa. Ukichinja kwa ajili ya mizimu ni haramu. Sasa kwenye kuchinja inategemea nia yako, unaweza kupatia au kukosea. Hilo la kwanza. Sasa watu wengi wametumia kuchinja katika nafasi ya kukosea. Mfano, unakwenda kwa mganga, ukifika kwa mganga anakutibu, anakuchinjia kuku alafu anakunyunyizia damu kichwani, hiyo haramu. Au anakuchinjia kuku alafu anamwacha apuputike mpaka anyoshe miguu, aseme miguu imeelekea huku, huku alikoelekea huku ndo alikokuwa mchawi wako, hiyo haramu. La mlichonganishi, zuga tupo, hamna lolote hapo, kwa sababu kuku anaweza kufa wala hapangi miguu ielekee wapi. Kwa hiyo haramu katika kuchinja inakuja kwa malengo na matukio yanayotokea katika utengenezaji. Lakini niseme tu kwamba kutumia vitu mbalimbali katika kufanikisha malengo ya matibabu inaruhusiwa. Kuchinja katika sadaka inafanikiwa. Na nataka nikwambie mafanikio mengi yapo katika kuchinja. Sadaka ya kuchinja ina mafanikio mengi sana katika maisha. Nabii Ibrahimu yeye mwenyewe mpaka linakuja lile tukio la kutaka kumchinja mwanawe, alikuwa anachinja wanyama sana kutoa sadaka. Watu wakataka kujua kwa nini huyu mtu anatoa sadaka sana, akaanza kumbeza kwamba anajipendekeza, anaonyesha watu anachinja sana. Ndio siku moja akaapa akasema, lau Mungu angenipa mtoto kwa ajili yake ningechinja. Yaani mimi niko tayari kutoa vyangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu baada ya miaka 26 akamtihani, wakati yeye mwenyewe keshasahau kuwa aliahidi.
Asante. Lolote lile ambalo natamani kuzungumza na watazamaji na kutazama kuelekea hiyo siku ya event yako ambayo natamani kuifanya.
Jambo kubwa ni wakumbushe tu watazamaji wetu kwamba tarehe 1, tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 katika uwanja wa shule ya msingi Kibada tunakwenda kufanya kongamano la dua maalum, dua kubwa ya aina yake, dua ya kufungua vifungo vya majini katika maisha ya mwanadamu, dua inayokwenda kuondoa kila kizuizi katika maisha ya mwanadamu, iwe ndoa, biashara, kazi, chochote kile ambacho unakiona katika maisha yako kinakusumbua, labda uzazi na kadhalika. Dua hii tunakwenda kufungua na kukupa nguvu ya Mwenyezi Mungu itakayokwenda kubadilisha maisha yako na kukupa mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo niwaambie wale wanaotazama kipindi hiki wajiandae kufika hapo, na kama wanataka kuwasiliana nami kwa maelezo zaidi wanaweza kunipigia simu namba 0710 800 400, 0710 800 400. Namba hiyo wakipiga watawasiliana na mimi. Wakiwa nje ya nchi utaanza na plus 255, yani alama ya kujumlisha 255, wanaweza kunipigia. Lakini hakuna kiingilio, ni bure uwanjani. Wewe jitahidi tu siku ya tarehe 21 uje na maji katika chupa. Maji yatakwenda kufanya maajabu, yatafanyiwa dua, utaona kila kinachokusumbua kwa jicho lako, sio story, ni jicho la yakini, utakwenda kuona na kushuhudia maajabu ndani ya chupa. Kuna watu watamuona mtu kwenye chupa, mtu ataitupa mwenyewe chupa chini, kwa ana chupa kaja nayo mwenyewe nyumbani na kaweka maji ya kwake mwenyewe nyumbani.
Bana, mimi nisiongezee lolote ile alichokizungumza Dr. Sule. Hiyo tarehe 21, make sure bwana wewe unakuja na maji yako uji ili uweze kuona kila ambacho ataonesha siku hiyo, kwa maana mbaya wako ama chochote kile ambacho utakinuia pale ili uweze kukiona, basi utakiona. Hii ni Bongo Plus TV. Asante kwanza kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, Bianze kamera ama nyuma ya kamera yuko Mo Creator. Asante sana.